Ndani ya maji ili apate uponyaji.
Kwa miaka 38.
Alilala kando ya mto wa Bethsaida bila ya mtu wa kumsaidia, amtumbukize ndani ya maji ili apate uponyaji.
Je, kuna yatima alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna maskini alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna mjane alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna jirani alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Yesu akamuuliza mtu yule,
Je, wataka kuwa mzima ewe mgonjwa? Mimi sina mtu wa kunisaidia, anitumbukize ndani ya maji ili nipate uponyaji.
akasema. Yesu akamuuliza mtu yule,
Je, wataka kuwa mzima ewe mgonjwa? Mimi sina mtu wa kunisaidia, anitumbukize ndani ya maji ili nipate uponyaji.
akasema. Je, kuna yatima alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna maskini alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna mjane alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna jirani alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Umekuwa kanisani muda gani?
Wewe ni mgonjwa wa kiroho kwa miaka mingi, Yesu aita akusaidie. Yeye ndiye njia tena uzima, atakupa uponyaji.
Umekuwa kanisani muda gani?
Wewe ni mgonjwa wa kiroho kwa miaka mingi, Yesu aita akusaidie. Yeye ndiye njia tena uzima, atakupa uponyaji.
Je, kuna yatima alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna maskini alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna mjane alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu ili apate uponyaji.
Je, kuna jirani alo karibu nawe?
Anayehitaji msaada wako umwelekeze amwone Yesu